Mustadrak ala Sahihain, imesahihisha na al-Imam Suyuti, imesahihisha na Ibn Ma'in, aima wengi wamesahihisha, na Al-Hafidh Ibn Hajar amesema ni hasan, na vile Al-Hafidh As-Sakhawi katika Al-Maqasid Al-Hasana ama anasema ni hasan vile vile. Ana madinatul ilmi wa Aliyun. Ndio walipokuja watu kwa Sayyidina Ali baada ya kufariki Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakamwambia hadithna an ashabi rasulillah, hebu tuhadithie kuhusu masahaba wa Mtume. Sayyidina Ali anauliza ni wahadithie nani hasa? Wakaanza kumtajia moja moja, Ammar ibn Yasir, Sayyidina Abu Musa al-Ash'ari, mara kunaifu mulia ilma mu'minun nasi idha dhukira dhakar, akawa anamueleza mmoja mmoja. Mwisho akamwambia fahadithna an nafsika ya amira almu'minin, hebu tuhadithie kuhusu wewe sasa. Akamwambia iyaha aradtum, ndio mlolitaka hiyo, zingine zilikuwa mukaddimati tu zile, hapa ndipo mlipokuwa mnataka kufika. Iyaha aradtum. Akajieleza katika maneno mafupi akasema, kuntu idha suiltu u'tit wa idha sakattu ibtudit, ilikuwa nikiulizwa nikipewa tu ile majibu. Mtu akija kiniuliza swali ateremshiwa tu ile ilmu ladunni. Wa idha sakat, na nikinyamaza, ibtudit, huanzishiwa tu ile milango ya ilmu nikafunguliwa. Radhiallahu anhu wa ardah. Na ndipo aliporithi na wajukuu zake. Safari moja katika majlis umekaa kusanyiko mkubwa, pakawa pana mabwana watatu wakubwa sana. Al-Hafidh al-Mundhiri mwenye Targhib wa Tarhib, mwanachuoni mkubwa katika hadithi, na Sultanul Ulama Al-Izz ibn Abdussalam, mwanachuoni mkubwa katika sharia, fiqh, usuli na nini, na murabbi al-ajyal Sayyid al-Habib Abil Hasan al-Shadhili qaddasallahu sirrah. Mabwana watatu hawa walipambana. Kikasomwa kitabu, mlango katika kitabu, Al-Hafidh al-Mundhiri akazama upande wa hadithi akachambua kiundani. Alipomaliza akaja Al-Izz ibn Abdussalam Sultan al-Ulama akachambua kiupande wa sharia. Walipomaliza akaja sasa Abul Hasan al-Shadhili. Mpokezi wa kisa anasema alipoanza kuzungumza Abul Hasan al-Shadhili, Al-Izz ibn Abdussalam Sultan al-Ulama alianza kutembea kwa magoti kati ya wanafunzi, akawaambia uktubu fa wallahi innahu hadithu ahdin bi rabbi, andikeni haya yanayosema ni mapya haya kutoka kwa Mola wake Subhanahu wa Ta'ala, si elimu ya kusomwa hii. Hii ndio elimu ambayo kwamba wametoa Ahlu Baiti Rasulillah sallallahu alayhi wa ala alihi wasahbihi wasallam. Na sote ikiwa si watoto wao kinasaba elimu, ni wajukuu, ni vitukuu, ni vilembwe, yoyote yule, na challenge twaitoa, aje mtu athibitishe nasaba yake elimu, wafike watu watano tu bila kupita kwa Ahlu Baiti Rasulillah, hakuna. Lakini nisirefushe sana, nimalizie kwa kusema Ahlu Baiti Rasulillah wapo, tunawapenda, tunajikurubisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kuwapenda, na kama alivyosema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kul la as'alukum alayhi ajran illa almawaddata fil qurba, sitaki ujira wote isipokuwa nini? Mawadda kwa nani? Kwa jamaa zake Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Waman yaktarif hasanatan, angalia maajabu, waman yaktarif hasanatan, atakayefanya jema. Jema hapa lipi linalokusudiwa? Tukifasiri lazima tuangalie dalala tusibaqi na dalala tusiyaqi na dalala tulihaq. Huwezi kushika kipande tu katikati ukakifasiri moja kwa moja bila kuangalia nyuma na mbele. Hiyo ni manhaji Ibilisi, manhaji ya Ibilisi laanatullahi alayhi. Safari moja amekutana na mtu akaulizwa, ya adu wallah, unaijua Qur'ani? Akasema naam, naijua. Akaambiwa hebu tusomee japo aya.
Akasema fawailun lilmusallin, wale wao wenye kuswali. Akamwambia japo aya nyingine, akasema la taqrabu salata, msikaribie swala. Kipande tu cha aya nasimama. Akamwambia mbona humalizi, mbona hukamilishi aya? Akasema Mwenyezi Mungu asema faqra'u ma tayassara minhu, someni kiasi. Kwa hivyo hii ni manhaji Ibilisi. Mwenyezi Mungu asema waman yaktarif hasanatan, hasana iliyokusudiwa hapa ni nini? Mahabbatul qurba, kuwapenda Ahlul Bait. Atakayefanya hasana hiyo, yani akawapenda Ahlul Bait, hakusema tutampa janna wala tutampa ujira kadhaa, asema nazid lahu fiha husna, tutamzidishia katika hayo hayo mahaba. Yani moja katika taa kubwa sana kuwapenda. Kwa hivyo ujira wa kuwapenda ni kuzidishiwa mahaba yao. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tuzidishie daima. Nachotaka kukifikisha ama risala yangu ni kuwa walillahi alhamd, sisi tuko katika manhaji ya Ahlul Bait, na ni manhaji ambayo kwamba inajulikana kama an-namatul awsat, ya kati na kati, haikuingia katika ifrati wala tafriti. Kwa hivyo tuwe ni makini, asije mtu akataka kuteka nyoyo zetu kwa jina la Ahlul Bait. Tunao hapa. Asije mtu akataka kuteka moyo wako kwa kutumia jina la nani? Ahlul Bait. Ambaye kama ni Ahlul Bait tunao, na ndio mashaikh zetu, nao ndio wanaotuongoza. Hapa takatuwe makini sana. Na vile vile kinyume, kama vile kuna ifrati kuna na tafriti. Kuna watu ambao kwamba wamepindukia katika kujinasibisha na Ahlul Bait, wakawakosea na wakaenda kuwakosea na sahaba ya Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, kosa kubwa. Na kuna kinyume wale ambao kwamba kwa kudai mahaba ya masahaba wakawakosea Ahlul Bait Rasulillah, wakawa na jafaa mpaka yafika daraja akitajwa yoyote katika Ahlul Bait Rasulillah mtu amekunja uso mkali. Limetokea Masri, katika msikiti kumeandikwa hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam wa itrati. Hadithi ya itra ni sahihi, tofauti na wasunnati ambayo kwamba ni mauqufi iko katika Muwatta, lakini wahitaji wa itrati, watajwa wa sunnati tu. Hatusemi sisi haikuthubutu, ipo, lakini kuna ile ambayo kwamba ni yenye nguvu zaidi. Almuhimu, alipoona wa itrati alipiga mstari chini ya neno wa itrati, alafu akaandika baqiya wa thania, ndio masanamu waliobaki hao. Yani maneno ya Mtume unaambia baqiya wa thania, yani namna alivyokuwa mtu amejazwa chuki na Ahlul Rasulillah sallallahu alaihi wasallam mpaka inafika daraja hii. Kwa hivyo hatutaki kuingia katika kuwa ni muhib ambaye kwamba ni mufrid, wala hatutaki katika kuwa ni mubghidh ambaye kwamba ana huyu mwenye ifrati na huyu mwenye tafriti. Na hamtowapenda, lakini kuwapenda wao haimaanishi tuwakosee adabu mama za waumini. Kuwapenda wao haimaanishi tuwakosee adabu sahaba Rasulillah sallallahu alayhi wasallama. Na wao ni wasafi, na huwezi kujinasibisha na wao alafu ukawa na ulimi mchafu. Wao ni wasafi, innama yuridu Allahu liyudhhiba ankum ar-rijsa, Mwenyezi Mungu amewasafisha, alafu wewe ujinasibishe na wao uwe na ulimi mchafu, hujapata manhaji yao. Tuwapende, tujikurubishe kwa Mwenyezi Mungu kwa kuwapenda, lakini yasitumiwe mahaba yetu kwao kwenda kuwakosea sahaba Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Asije mtu kutaka kupatiliza fursa kama hiyo katika kututoa katika an-namatul awsat, katika manhaj ambayo kwamba tumeipokea kutoka kwa wazee wao, kutoka kwa wazee wa wazee wao mpaka kufika kwa nani? Kwa Rasulullah sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam.
Tunaomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Mwenyezi Mungu abariki ndugu yetu Sheikh Abubakar na kila aliyeshirikiana naye katika kuandaa hadhara kama hii, tujumuishe pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam fil firdaus al-a'la, innahu waliyyu dhalika wal qadiru alayhi. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillah.